Yangu imekuwa tegemeo langu na tumaini langu nzuri sana. Bwana atukuzwe. Kwenye mikutano ambayo tulikuwa nayo, mnakumbuka ya kwamba tulianza na message iliyokuwa inasema ya kwamba Mungu atatutoa kwenye shimo la utelezi. Mnaweza mkakumbuka? Na tukaenda chapter 5, number 5, tukasema ya kwamba hiyo 41 number 5, tukasema ya kwamba tutafikia hapa kusema ya kwamba Mungu umeyatenda mambo mengi na ya ajabu ambayo hata kusimulia siwezi. Bwana atukuzwe. Na tukakuja hivyo, kakuja na maombi ya kuomba na Biblia, kakuja kwenye madhabahu. Mungu ametufundisha mambo mengi. Na mkutano wa mwisho tuliongea kuhusu nini? Kuhusu ya kwamba usi give up. Praise the name of the Lord. Na tukasema ya kwamba Mungu anaitwa Alfa na Omega. Tukasema hapa Mungu hasemangi yeye ni nani. Na hapa tukasema mtu anaweza poteza vitu vingi sana na unaweza kuwa unaishi na glory ile ya kwanza. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tuliongea mambo mengi na pia Mungu akatuambia kwamba before 45 days tutakuwa tumemuona. Bwana atukuzwe. Na ambia mwenzako hazijaisha bado. Mwambie kama hujamuona hazijaisha. Praise the name of the Lord. Hazijaisha bado. Na unajua every time Mungu akiongea inalingana na imani yako. Vile umelichukua lile neno na vile utakavyomuonyesha umeamini, vivyo ndivyo utakavyotendewa kwa haraka. Na example nzuri sana ni hii. Tunapoenda kwenye misitu tunapata miti ilipandwa pamoja, lakini unaweza pata kamti kengine, amen, miti ingine imedonda, kengine kamekonda, na zilipandwa wakati mmoja. Bwana asifiwe. Kwenye huduma wote tumeokoka pamoja, lakini imani zetu sio moja. Kwa hivyo wengine watanona sana, kwa maana wanajua kulikula neno vizuri, wanajua jinsi ya kuomba, na wengine watakonda bado wakiwa kwenye, imagine lile lile shamba ambalo linafanya miti ingine inone, ndilo lile lile shamba ambalo miti mingine inakonda. Praise the name of the Lord. Wewe utakuwa mti gani? Amen. Kwa kaimutararia, okay. Ni kama hamko serious. Unajua vile unasema? Wewe utakuwa mti gani? Praise the name of the Lord. Kuwa mti mnono ya kwamba unaweza ukapasuliwa bao. Praise the name of the Lord. Na hiyo ni kusema ya kwamba ukiwa mti mnono, Bwana asifiwe, watu wengi watakutamani. Wenye kutengeneza na bao watakutamani, wenye makuni watakutamani. Lakini kuna kamti unapatanga kwa msitu, hata unashindwa sasa haka ni kawe pito pito kana sitagotea. Na Kiswahili ni hivyo, pito. Praise the name of the Lord. Ama sio teacher? Inaitwa nini kwa Kiswahili? Inaitwa hivyo. Amen. Hebu Google uone, mimi najua Kiswahili. Naitwa pito. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Sasa nilikuwa nasema ya kwamba unaweza pata ya kwamba mtu wako ndani ya uwepo wa Bwana lakini hakuna kitu kinaendelea. Nataka nikupe ushuhuda wangu. Kabla ya siku 45 mimi Mungu amenibariki na plot. Bwana asifiwe. Amen. Ninao mchanga ambao ninaweza nikashika nikasema ya kwamba kwenye ushirika wa Thursday nina kitu. Na niliwaambia tena kwenye ushirika huu nina machini. Si niliwaambia nilipewa machini ya kuchomelea. Bwana atukuzwe. Na sijui tena Mungu atafanya nini, maana bado siku hazijaisha, bado tunaendelea. Kwa hivyo kwangu mimi mikutano hiyo ya Thursday imekuwa faida kwangu. Mikutano hiyo ya Thursday nimemuona Mungu. Praise the name of the Lord. And I thank God kwa sababu hapa kuna watu wako na matestimony. I thank God kwa sababu ya Sister Maggie, pigieni makofi. Bwana asifiwe. Amen. Kabla ya 45 days, Maggie amejulikana kama preacher mkubwa sana katika nchi zote za dunia hii. Amen. Maggie sasa hivi tunaongea na wewe, anajulikana Europe, anajulikana US. Amen. Na anahudumia watu hao wote. Amen. Na wale walikuwa hapa ushirika wa jana, kuna watu walikuwa wamekuja kwa sababu ya Maggie. Amen. Amekuwa akihubiri na television moja ambayo inatazamwa dunia kote. Amen.
Na Mungu, ujumbe ule Magia aliachilia ni ujumbe mmoja tu, lakini umegonga kona zote za dunia. Praise the name of the Lord. Magi, tunakucelebrate. Amen. Amen. Na tunasema uendelee na Mungu aendelee kuonekana. Praise the name of the Lord. Madi Wednesday jana ilikuwa siku ya ajabu ya kwamba mimi nikiwa na watu wamepanga laini hapa wameningojea, naye Magia alikuwa kwa ile ofisi ya Pastor Steve, nao kuna watu wamepiga laini wamemngojea, waliomsikia kwa TV na mimi wale walisikia kwa TV na kwa redio. Hey. Hallelujah. Wengine mpaka walikuwa wanakuja wananiambia kwamba si wewe tunataka mtu anaitwa Pastor Maggie. Naambia ni sawa tu. Wacha Bwana asifiwe. Sie Maggie, hata nikupigia simu nikakwambia kuna watu wamekungoja huku. Hawataki Bishop Mûirûrî, wanataka Pastor Maggie. Bwana atukuzwe. And we thank God kwa sababu kwa hizo siku Mungu amemuinua level isiyo ya kawaida. Praise the name of the Lord. And I believe and I know hata wewe utakuwa na testimony. Kama hauna testimony utakuwa na testimony. Bwana asifiwe. David, naye Mungu amefanya nini?
Kuonekania saa hii.
Eh?
Sio kulingana sasa na mambo ya fellowship na venye hii fellowship ya Thursday kuna venye nilikuwa namuomba. Saa hii vile tunaongea hivi nangoja PDL yangu saa hii.
Eh?
Nangoja PDL.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Naye baada ya fellowship Mungu amemfungulia mlango wa driving school. Sasa anangoja kuwa na license yake. Praise the name of the Lord. Amen. Ai, ningetaka uniulizie mwenzako na wewe. Bwana asifiwe. Okay. Nataka tuanze topic ambayo labda nitaenda nayo kidogo, na hii topic inasema ya kwamba kumfurahisha mfalme, kumpendeza mfalme, gukenia muthamaki. Na kikuu ni kusema ya kwamba gukenia muthamaki, kumfurahisha mfalme. Na hii message ambayo ninakuletea siku ya leo ndio message ambayo ningeihubiri Sunday, lakini Mungu akakataa na akabadilisha ujumbe. Lakini saa hii nimesikia kwamba amekubali nilete huu ujumbe kwako, kumfurahisha mfalme. Bwana atukuzwe. Na kuna faida kubwa sana wakati ambao unajua kumfurahisha mfalme ama kumpendeza mfalme. Amen. Kwenye kitabu cha Marko, Marko ni 6 kuanzia mstari wake wa 22. Marko ni 6, unaweza ukaandika Marko 6 from verse number 22. Marko 6 from verse number 22. Marko 6 kuanzia verse 22 inaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Mfalme Herodi. Amen. Mfalme nani? Na Herodi kuna wakati ambao alikuwa na birthday. Birthday hazikuanza sasa, zilianza kitambo sana. Amen. Salimia mwenzako muulize yake ni ya lini na akuite. Bwana atukuzwe. Kucelebrate birthday ni kitu chema sana, ni kitu kizuri. Na mtu yeyote ambaye anakumbuka birthday yake, na ni vibaya kucelebrate birthday ya Jesus Christ na wewe hata ucelebrate yako. Hello. Hata afadhali ukuje uniambie hauna keki, nitajua vile nitafanya. Tũngĩtinio na ndũma kana ngima. Bwana atukuzwe. Lakini ile siku ni siku nzuri ya kumwambia Bwana ni asante. Jambo lingine kumwambia Mungu, yale nimepitia magumu kwa miaka hiyo imepita, usikubali yanifuate kwa mwaka huu. Praise the name of the Lord. Wache yarudi nyuma yangu. Kwa hivyo birthday zilianza miaka ya zamani. Sasa huyu mfalme ambaye anaitwa Herodi alikuwa na birthday. Na kwa birthday yake msichana wake mmoja akatokea na akasema ya kwamba ako na surprise. Amen. Kauliza surprise nini? Akasema nataka kumwimbia dadi, nataka kumwimbia baba yangu, na sio happy birthday. Alikuwa ametunga wimbo wake, Ama alikuwa amechukua wimbo wa mwimbaji fulani akataka kumwimbia baba yake. Ni kama vile unaweza tuseme ya kwamba ni birthday, praise the name of the Lord, lakini unataka kumfurahisha mtu, kwa hivyo unachukua wimbo kama huu: Wewe, wewe, wewe ni mtu wa maana katika dunia. Wacha nikuimbie Waithaka, uniambie utasikiaje moyo. Bwana asifiwe. Hebu tokea hapa Waithaka tuimbe.
Nimesikia kiasi.
Bwana asifiwe. Ndiye ndũrũgame. Mwathani arogocwo. Amen. Sasa tuseme ya kwamba ni Waithaka ambaye ninataka kufurahisha. Praise the name of the Lord. Na ukumbi huu umejaa watu. Ukumbi huu kumejazana hivi, marafiki wa Waithaka, maadui wa Waithaka. Bwana atukuzwe. Watu wao wanampenda, wasiompenda, maana sio lazima familia yenu ikupende wote. Wengine unaona wanakufuata, Bwana atukuzwe. Sio kwamba wanakupenda, labda ni kile unakuaga nacho, kikiisha ndio utajua wakupenda. Mwathani arogocwo. Sasa mimi nitokee ama utokee na huko uanze kumwambia Waithaka, wewe, tumuimbie na wewe, wewe, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Ae. Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Ae. Unasikia? Amen. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unaweza ukaketi, mzee Waithaka. Yule mfalme akasikia vizuri sana kwa sababu ya vile ambavyo huyu msichana wake alimwimbia, kwa sababu ya vile huyo msichana wake alimdansia. I remember one day wakati tulikuwa tunaenda kule tent na kulikuwa na maji na whatever. I remember kuna siku ambayo one of my son aliniimbia wimbo mmoja na akaniambia, "This is my dedication to you, Dad." Praise the name of the Lord. Nilisikia mzuri. Mungu iguaga wega. Hebu ukie mwenzako mwambie mzuri. Praise the name of the Lord. Sasa alipofurahia kwenye Mark 6 from verse number 26 22, alimwambia, kwa maana nimefurahia sana my daughter, omba chochote utakacho nitakupa. Praise the name of the Lord. Wakati wowote utamfurahisha Jehova, atakupatia nafasi na wewe umwambie kile unahitaji. Ni unaigua? Na Mungu anakuwaga ready kutenda hapo kwa hapo. Rĩrĩa Ngai e mũkenu. Amen. Hata hakuna eti ni malaika anachukua maombi anapeleka. Mungu mwenyewe ndiye anajileta. Anakuambia, niambie vile unataka. Bwana asifiwe. Na example nzuri, wakati ambao Suleiman alichukua kiti cha ufalme, maandiko yanasema ya kwamba alichinjia Mungu. Tulikuwa tunaangalia vile alichinja. Kuchinja kule alichinja, kwenye hesabu ya pesa inakuja milioni 2 na kitu, pesa za wakati huu. Sacrifice. Amen. Akaitoa. Baada ya kuitoa akaenda kwake. Mungu alimfuata mpaka kwake, akamwambia Suleiman, haleluya, nilikuona vile ulifanya, na mimi niambie unataka nifanye nini? Mwathani arogocwo. Wapendwa, Suleiman akafunguka moyo, akafungua kinywa, akamwambia Bwana, ningetaka hekima. Naye Mungu akamwambia, unataka hekima, na mimi nitakuongezea na utajiri. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wapendwa, tunapofurahisha Bwana, tunapofurahisha Mungu, Mungu atatupatia nafasi ya kuingia katika hazina ya utajiri wake. Amen. I remember Mungu amenitokea mara mbili. Bwana asifiwe. Mwezi uliopita na mwezi ule mwingine. Mungu akaniambia, Mûirûrî, hubiri the pure gospel, I will bless you. Praise the name of the Lord. Na usiwe na shughuli pesa itatoka wapi. Wewe enda tu hubiri injili, huko kwingine uniachie. Kamwambia daddy, Nimekubali. Praise the name of the Lord. Na there is time tena alinitokea mwaka huo mwingine akaniambia, hebu enda uzungumze juu ya mwanangu, vile alienda msalabani na damu yake na jina lake vile linafanya kazi. Bwana atukuzwe. I thank my God kwa sababu wakati Mungu aliniambia, nikataka kuona vile Mungu atakavyofanya, na kwenye dream niliona watu nikihubiri, watu wakaja na mapesa wakanibariki, wakaweka kwenye miguu yangu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ninajua Mungu atatenda. Praise the name of the Lord. Kile nataka kusema ni nini? Jaribu vyovyote uwezavyo umfurahishe Bwana asifiwe. Umfurahishe Mungu. Furahisha Mungu katika mienendo yako. Furahisha Mungu katika kulala kwako. Furahisha Mungu katika kutembea kwako. Na whatever you are doing, make sure ya kwamba Mungu anafurahia. Mwathani arogocwo. Hata unapozungumza na mtu, zungumza na mtu mpaka Mungu hata yeye mwenyewe afurahie. Vile unampa ushauri, vile unaongea na huyo mtu mpaka Mungu asikie ya kwamba hata yeye amefurahia. Na Ngai yake niyo niwe mũtũrĩre waku ndũkũ remain the same. Praise the name of the Lord. Kwa Mungu anasema ya kwamba Bwana atukuzwe. Katika Nehemia 8 and verse number 10, Nehemia 8:10 unaweza ukaandika. Nehemia 8 and verse number 10. Nehemia 8 and verse number 10. Anasema ya kwamba the joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord is my strength. Bwana atukuzwe. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zangu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nguvu, sisi tunapoongea kuhusu nguvu, sio nguvu hizi. You know, there is one of my daughter ambaye anakujaga ananiambia kwamba daddy, siku hizi niko na nguvu, cheki. Bwana asifiwe. Na kanafanya hivi kananiambia cheki. Bwana atukuzwe. Sisi hatuongei juu ya hizi nguvu. Praise the name of the Lord. Nguvu za mtu wa Mungu ni kupata kitu inaitwa anointing. Anointing ni kusema ya kwamba hakuna pepo itakayosimama mbele yako. Ukiwa na anointing unaweza vunja nira zote. Ukiwa na hiyo anointing, Bwana atukuzwe, unaweza vunja mageti ya chuma na kupokea kile wengine hawapokei. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tunapoongea juu ya nguvu, nguvu ni nini? Nguvu ni kusema ya kwamba you have money. Maana mtu yeyote ambaye hana pesa hana nguvu. Hebu uliza mwenzako, uko na power? Angalia, nawaambia muulizane, mtu anauliza, wengine naona wanaangalia chini. Nani unauliza chini? Praise the name of the Lord. Power ni kusema ya kwamba una uwezo wa kulifanya lolote ambalo unataka kulifanya. Wewe si mtu wa kuwaza tu, ni mtu wa kufikiria na kutenda. That is power. Bwana atukuzwe. Amen. Na nikĩo igua andũ makiuga atĩrĩ, mũndũ ũcio e hinya. Amen. Amerika inaitwa super kwa sababu ina nini? Ina kila kitu. Kama ni nguvu za kijeshi wako nazo, kama ni mambo yale mengine, kila kitu iko sawa. Na watu wengi hutamani kwenda Amerika, maana kuna mambo mazuri. Hebu uliza mwenzako, usawa itamani wewe? Wacha nikwambie, Bwana asifiwe. Wacha nikwambie leo, watu wale wengi tuko hapa, tukiambiwa ya kwamba mlango umefunguka, huu ni wa Kenya na ule ni wa Amerika na ule uko mbali. Amen. Bwana asifiwe. Tuambiwe ya kwamba sasa watu waende, unaweza ona hii mlango haina watu. Hii ya Kenya hii inaweza ona haina watu, watu wanakimbia ile ya Amerika. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo furaha ya Bwana ni nguvu yangu, na hiyo ni Nehemia ngapi? Huh? 8:10. For that Mungu akifurahia na wewe atakupatia nguvu. Mungu akifurahishwa na wewe, hakuna kitu utamiss in your life, utapata chochote. Mwathani arogocwo. Tareke ndĩmwĩre andũ a Ngai, mũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai rĩ, eh?
The Bible tutakuja kuangalia. Biblia inasema ya kwamba Mungu huwapa watu shughuli wale ambao hawamjui Mungu. Watafute mali kwa bidii, wakusanye huo utajiri wote, alafu Mungu awanyang'anye, apatie huo utajiri yule anayemfurahisha. Mwathani arogocwo. Tamenya we no ũtuĩke gĩtonga na ti kũhũra biacara, nĩ gũkenia Ngai. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga? We unaweza kuwa tajiri mkubwa sana, na sio kwa sababu wewe ni mfanyabiashara ama umeajiriwa kazi kubwa, ni Mungu umefurahisha. Watu wale wanaofurahisha Mungu, Mungu hunyang'anya wale wengine anawapatia. Ambia mwenzako, Ngai ni mtunyani. Praise the name of the Lord. Anaweza akatunya somebody na akakupatia. God is mtunyanis. Bwana atukuzwe. Kwa hiyo my friend, ili utamfurahisha Jehova, atanyang'anya wengine akupatia. Mungu alipofurahishwa na Israeli, alinyang'anya mataifa saba nchi zao akawapa wao. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai tũtiĩrutanĩrie gũkenia Ngai. Amen. Tujitolee tu kumfurahisha Mungu. Bwana atukuzwe. Lolote ufanyalo unafanya ukijua kwamba hili ninalifanya ili tu Mungu afurahie. Nimekuja kuosha hii church ili Mungu. Ta rĩu nĩ andũ aingĩ mũno meciragia kũrĩ andũ twandĩkĩte gũthambia kanitha gũkũ. Hebu mwambie mwaka huu jitolee ukuje uoshe church bana. Bwana asifiwe. Hebu kuja tu uoshe church ufurahishe Mungu. Fanya kitu. Nenda kule kunauzwa maua kama hii, nunua. Mwambie Mungu ya kwamba my guy, Mungu nimekununulia hii because I love you my daddy. Nataka kwa nyumba yangu yako kuwe kunaonekana kitu changu. Praise the name of the Lord. Do something ambayo itafanya Mungu afurahie. Wakati ambao tuna worship, wakati ambao tunaimba, wakati ambao tunatoa sadaka, toa ufurahishe Mungu. Usitoe tu kwa sababu watu wanatoa. No. Make sure ya kwamba even hata sadaka yako inamfurahisha Mungu. Hata sauti yako inamfurahisha Mungu. Praise the name of the Lord. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Mfalme kwenye Marko 6 tumeona mfalme alipofurahia aliambia msichana wake omba utakacho. Na Mungu aliambia pia Suleiman omba utakacho, kwa maana Suleiman amefurahisha Mungu. Wapendwa, tuna vitu tunavyotaka, lakini tukikosa kumfurahisha Mungu tutaomba na tutaomba na tutaomba, lakini tukimfurahisha Mungu hata sio sisi tutaomba. Amen. Mungu ni yani, haitakuwa hiari yetu kuomba. Yeye ndiye atakuja akwambie kwamba mzee Waithaka umenifurahisha, na mimi niambie nifanye nini. Mwathani arogocwo. Wakati ambao yule mama alimjengea Elisha kanyumba, Elisha siku moja alimwambia, na mimi niambie kile nitakachokufanyia. Amen. Naye alisema nini? Sina mtoto. Aliambiwa na Gehazi, huyu mama hana mtoto. Na kwa sababu yule Elisha alikuwa amefurahia ile anointing. Si nimekwambia anointing ni utajiri. My friend, ukipata anointing, kai. Amen. Hii ndio imenifanya vile mimi nilivyo leo. Amen. Anointing inanifanya nikae chini na wakubwa. Anointing inanifanya nisikizwe na watu. Bwana asifiwe. Anointing inafanya watu waniletee mapesa. Hello? Bwana atukuzwe. Unataka kuniambia wewe zile pesa unatoaga huku unaweza peana na huko kwa barabara? Amen. Kama sasa sijui ni jana usiku ama ni lini, Mama Maina, si ulinipigia simu na ukaniambia umenitumia kitu. You have your brothers na huku watumia jana. Amen. Mimi ni wa maana. Pigie Yesu makofi bana. Praise the name of the Lord. Mungu anafanya hali hivi kwa nini? I have anointing. Na mimi ninatamka baraka kwa Mama Maina. Praise the name of the Lord. Because hiyo anointing ukiiguza nayo itakupeleka mahali. Hii anointing tunaipokea kwa sababu ya kufurahisha Mungu. Wapendwa, itavunjia familia zetu nira, itainua familia zetu. Praise the name of the Lord. Watu wenu wakigojeka, unaambia Mungu shetani, huyu huchukui, huyu hakufi, huyu ataishi. Na kwa sababu you have anointing na unampendeza Mungu, Mungu anasema yes, nitamponya. Praise the name of the Lord. Wapendwa, tumfurahishe Mungu. Bwana atukuzwe. Tumfurahishe Mungu. Nitamaliza na hili kwa sababu leo umuthi ni kwa ira mwathani arogocwo. Tamaliza na hili. Usipomfurahisha Mungu, usipomfurahisha Mungu, mtu hupoteza. Usipomfurahisha mfalme, wacha nitumie mfano, mtu hupoteza. Na example nzuri ni Esther 1 from verse number 9. Esther 1 from verse number 9. Usipomfurahisha mfalme utapoteza, na unaweza ukawa replaced, unaweza ukareplaciwa. Mtu mwingine anaweza chukua kiti chako kwa sababu hukumfurahisha mfalme. Neno linasema hivi ya kwamba mfalme anaitwa Ahasuero aliita watu wakubwa sana waje kwake wakule pamoja na wakunywe pamoja. Akawaita watu ambao ni kutoka maeneo ni kama vile counties 150. Bwana asifiwe. 125, sorry, 125. Hii Bible iko kichwa. Bwana asifiwe. Sio lazima mimi nisome, wewe usome. Praise the name of the Lord. Na mimi nimeongea kuhusu Esther. Esther ngapi? From verse number 9. Inasema hivyo ya kwamba wakati ambao aliita hao watu, aliwaita wakubwa wote wa hiyo mikoa na wakuje na wake zao. Wakaja magavana wote na wakaja na wake zao. Sasa yeye akawa wameenda kukula na wazee na kukunywa na kusherekea, naye mama akaachwa na wamama wale wengine, wamama wa magavana akaachwa na wao. Lakini mwisho wa sherehe, Bible inasema ya kwamba huyu mfalme Ahasuero akasema, wacha mke wangu aje, amen, mumuone alafu awasalimie tukimaliza mkutano. Bwana atukuzwe. Mfalme akatumana, alituma watu watatu au wanne. Alipowatuma wakaenda wakamwambia, mfalme anakuita uje usalimie watu ili mkutano uishe. Akasema, nendeni mwambie sikuji. Unasikia? Na watu wote wamegojea mke wa mfalme yako, na ameongea hivyo bila kujificha, ameongea hivyo wazi. Halo, mfalme akasema no, siwezi nikaamini Vashti, my wife, anaweza akasema hivyo. Akatuma wengine akawaambia, nendeni mwambie aje asalimie watu, mkutano ishi. Akatumaniwa tena, akasema siwezi kuja, nendeni mwambie. Bible inasema ya kwamba mfalme akaghadhabika ama akakasirika, akaita wazee, kauliza, hebu niambieni wazee wale, Bible inasema wale walikuwa wenye hekima, wale walikuwa wanampa ushauri. Bwana atukuzwe. Halo. Alipowaita akawauliza, sasa mke kama huyu mtu anaweza akafanya nini? Na ni mke wa mfalme. Akasema ya kwamba mke kama huyu, wakasema mke kama huyu hafai kuitwa malkia tena, kwa sababu hata kama atatubu kwako, amen, kwa sababu ya kile kitendo wamefanya, wanawake wote hawatawahi heshimu waume zao. Kwa hivyo huyu mama lazima aondoke na utafutiwe msichana mwingine yule atakaye kusikia na akutii wakati wowote. Jambo lingine, mfalme, uandike nyaraka ama barua iende kote Israeli, wake waambiwe ya kwamba wawe wanaheshimu waume wao. Enda usome hapo utasikia. Kila mwanamke anaheshimu nani? Bwana asifiwe. Nao waume wakaambiwa ya kwamba nao waume wawe vichwa vya nyumba zao. Bwana asifiwe. Na ndio maana mimi nasemaga ya kwamba nyumba haijengwi na baby. Ati babe, Bwana asifiwe. Muite babe, muite sweetie, muite Google, muite Yahoo, muite .com, muite everything. Bwana atukuzwe. Lakini ikifika ni sheria, wacha sheria isimame. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyu mama ambaye anaitwa Vashti alireplaciwa, you know that story. Alireplaciwa na msichana alikuwa anaitwa Wanjiru. Si ni kweli? Eh? Alikuwa anaitwa nani? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo usipomfurahisha mfalme, no ya kwamba Mungu yuko na watu wengi, anaweza akasimamisha hiyo nafasi yako.
Tuko pamoja? For that every time lolote ulifanyalo, fanya umfurahishe mfalme ili umaintain, amen, nafasi yako mbele zake, na yeye afurahie, achange maisha yako. Bwana atukuzwe. Mfalme akifurahishwa na wewe, mambo yako yatakuwa sawa. Na usiwahi sahau, nimekuambia unaweza kuwa tajiri sio kwa sababu wewe ni mwanabiashara, ni kufurahisha Mungu. Maana Mungu anasema anawapa bidii, watafute wakusanye, na yeye ampatie yule mtu ambaye anapenda. Bwana atukuzwe. 127 verse 2 inasema nini? Psalms 127 verse 2. Hey, my God. Ili munyita urende mwira andu aya. Ili neno uwaga linafanya kazi kwenu? Ama nikuhuyoka tu hapa na huyoka. Hmm? Hebu uliza mwenzako, wewe unasaidiwa na neno? Linakusaidia? Kwa hivyo nitaona change kwako. Amen. Nikiona change na Mungu aone change, ninajua ya kwamba utafurahia. Maana Mungu hufurahishwa na wale watu. Aha, tumesema wapi? Verse number? Haya, inasema ya kwamba kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala. Andũ arĩa mokĩraga tene na magacoka magacererwo nĩ gũkoma. Mwathani arogocwo. Magĩetha ũtonga na magĩetha indo. Toria mwenzako, we nĩ ũkĩraga tene na ũkomaga thaa cigana? Praise the name of the Lord. Wale wanaamka mapema kabisa na wanalala wakiwa okay. Biblia inasema nini? Na kula chakula cha taabu, nginya irio ciaku ũkĩrĩa ona itirĩ na cama. Inasema ya kwamba yeye humpa mpenzi wake usingizi. Bwana asifiwe. Tafsiri nyingine inasema ya kwamba Ngai arathimaga andũ ake nginya metoro. Praise the name of the Lord. Tafsiri nyingine ndivyo inasema. Ati imagine hata ukiwa umesleep, umelala, baraka yako inakuita. Mwathani arogocwo. Juzi si tulikuja hapa saa 4 na ilikuwa siku ya siku gani? I think siku ya Tuesday. Ilikuwa siku ya Tuesday, I think Tuesday usiku. Amen. Tulikuja hapa na Mburu John saa 4 ya usiku kushukuru Mungu. Kuna baraka ilituita kwa kitanda. Mwathani arogocwo. Saa 4 Mburu alikuwa amelala, mimi nami nilikuwa ninaenda kulala, baraka ikaniita. Nikapigia Mburu nikapata amezima simu, nikapigia mke wake, nikamwambia ndugu iliyo kile, Bwana asifiwe, mwambie amuke, baraka ya usiku imekuwa. Tulikuja hapa saa 4, hata wale wanakaa huko kina Kiaria kina hawakujua ni baraka ilituita usiku. Praise the name of the Lord. My friend, wewe ukifurahisha Mungu hata ukiwa umelala, my friend, Jehova atakubariki. Bwana atukuzwe. Utaamka asubuhi upate ulilala, M-Pesa yako haina chochote, unafungua M-Pesa unashindwa. Surely. Bwana asifiwe. Amen. Kuna siku nililala, ilikuwa ni mwezi labda huu umepita, nikalala na simu yangu haikuwa na pesa. Kuamka asubuhi ninapata simu yangu iko na over 40,000. Kafanya hivi nikaangalia tena. Bwana atukuzwe. Nikaenda kwa M-Pesa balance. Nikaona na kweli yes, masiri imo yakwa. Na mimi nikilala hakukuwa na kitu. Amen. Ndio mtu mwingine alinipigia simu kutoka US akaniambia uliona kitu? Nikamwambia eh, hata si kitu, ni kikitu. Ni kisomething. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako furahisha Mungu, maisha yawe rahisi. Praise the name of the Lord. Wapendwa, hatuna mambo mengine, wacha moyo wa Mungu ufurahie maisha yako, utaona vile atayafanya kwa urahisi. Praise the name of the Lord. Serve God with all your heart. Serve people with all your heart. Praise the name of the Lord. Kile Ngai akuhete, gawia watu wale wengine Bila kinyongo, bila shida yoyote. Ombea watu wa Mungu. Unajua unaweza kuwa huna cha kuwapatia, lakini unaweza ukatoa time yako ukawaombea. Praise the name of the Lord. Furahisha Mungu. Furahisha Mungu. Amen. Siku moja Mungu aliniambia, "Mûirûrî, nifurahishe, nataka nikubariki." Nikamwambia, "Yes my God, unataka nikufurahishe nini?" Wakati huu akina Eric, akina Wanyoike walikuwa Sunday school. Nikawachukua nikawapeleka City Park. Nilitafuta gari mbili, nikawapeleka City Park. Tukaenda tukacheza, tukafurahia. Bwana atukuzwe. Nilikuwa natolea watu ushuhuda huu. Nilikuwa nimehamia Ruaka. Na nilipokuwa ninakaa Kigwaro, maana nilipooa nilikuwa nakaa Kigwaro, nyumba yetu ilikuwa na stima, ilikuwa ya taa. Na mimi nikiwa nimeokoka na ninampenda Yesu, miaka ile yote nimefanya kazi, amen. Na hiyo nakwambiaga nilifanya kazi miaka 7. Mungu alikuwa amenibariki na kiti inaitwa armchair. Unajua armchair? Amen. Ni kama sofa set na sio sofa set. Ni refu. Amen. Na inakuwa juu kidogo ya sofa set, lakini sio sofa set. Alafu hii kiti yangu haikuwa na nini na cushion. Ilikuwa tu hivyo. Lakini Mungu akanibariki na mke ambaye amebarikiwa na Mungu na mambo ya kushona. Akakuja na vitambaa zake, tulikuwa tunatandika kwa hizo viti zetu, armchair zetu. Bwana atukuzwe. Tulikuwa tunakaa vizuri na tulikuwa tunafurahia mpaka ninawekelea miguu kwa meza kwa sababu ya kubarikiwa. Bwana asifiwe. Si tume kuko smart. Bwana atukuzwe. Wakati Mungu aliniambia nimfurahishe, tukiwa huko Mungu akanitumania nikahama nikaenda Ruaka. Kitu ambayo ilinishangaza, kumbe vitu zile tunaonaga na taa zikimulikwa na stima. Bwana asifiwe. Amen. Praise God. Wakati ambao tuliwasha stima, aki nilishindwa hiyo nyumba inakaa namna gani? Amen. Nilipata sina kitu inafaa kumulikwa na stima. Inafaa taa. Bwana atukuzwe. Haleluya. Na ninakumbuka tulisumbuana sana na Mama Esther tulipoenda Ruaka, maana mimi nilikuwa napenda sana kuwekelea viti miguu kwa viti, na hizo viti vitambaa ilikuwa yake yeye, nilimuoa na vitambaa. Si unajua ukiolewa unaolewa na vitu zako. Sasa baadhi ya zile vitu walikuja nazo kwangu ni vitambaa. Bwana atukuzwe. Sasa tukiwa pale, Bwana asifiwe. Siku moja ninakumbuka ya kwamba alikuja akanikelelesha, maana nilikuwa nimepaka vitambaa uchafu, na mimi nikajua, oh, umenikelelesha na mimi mwanaume na huku ni kwangu. Ningoja aende. Nikachukua makasi nikakatakata vizuri tu hadi kati vyote hizo tutambaa, nikaweka kwa karatasi ya ile ya green, ile ilikuwa ya green, mnaikumbuka? Ilikuwa na kalenda, na nikafuga kaziweka na hapo ndani. Siku moja akapanga ataenda kutandika hizo vitambaa zake, alipata zote ni handkerchief. Bwana atukuzwe. Akaniuliza, "Ni wewe ulirarua vitambaa zangu?" Nikamwambia ndio, ili nyumba hii iwe na amani. Maana viti bila vitambaa hata ukiwekelea miguu hakuna. Haleluya. Ni kuondoa, amen, kung'oa hiyo shida mara moja. Sasa nilipowapeleka hawa nikawafurahisha huko, mtu alinipigia simu saa 9 ya mchana akaniambia, "Mûirûrî, Pastor Mûirûrî, uko wapi?" Nikamwambia niko City Park. Ninaweza jua kwako? Nikamwambia nitakuelezea. Kaniambia naelekea kwako, kuna kitu nakupelekea. Nilipata, na hiyo ni miaka ya zamani. I think ilikuwa ni 206, 207, 206 hapo. Aliniletea kiti ya 35,000. Amen. Super set. Super set ya 35,000. Bwana asifiwe. Mpaka nilipofika nyumbani nilipata kiti ni poa kuliko kitanda. Nilikataa kwenda kwa kitanda, nililala kwa kiti. Praise the name of the Lord. Amen. Kuna Mungu anaweza kukubariki ulale kwa kiti bwana. Niliona hiyo. Bwana ni arogocwo. Na kiti yangu ilitokana na kuwafurahisha hawa wapendwa. Mungu alipofurahia maisha yangu yakachange. My friend, furahisha Mungu. Kuna vitu utapata bila kulipia gharama. Amen.
Kuna vitu watu watakupatia tu hivyo tu hivyo tu, kwa sababu naye Mungu amefurahia. Kwa hivyo ujumbe wa leo,
Furahisha mfalme.
Amen. Na yeye atakufurahisha. Baba,